Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Jumapili ya pili ya Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4a, na somo la pili linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 8b hadi ya 10 na Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Dhamira inayotawala katika masomo yetu ni kusikiliza sauti ya Mungu na kutii. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza hadi ya 9. Yesu aliwatoa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, Inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akisema, Msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Imani ambayo chanzo chake ni kusikia inadhihirishwa katika somo la kwanza tunaposikia mwito wa Abrahamu. Bwana anamwagiza atoke katika nchi yake na aende katika nchi ya Kanaani. Abrahamu anasikiliza sauti ya Mungu na kwa imani kubwa anatii anachoagizwa na Mungu. Matokeo yake anajipatia baraka na ahadi mbalimbali kutoka kwa Mungu. Kwa njia ya ubatizo tunaitwa kama Ibrahimu kuachana na makandokando yetu, kutoka katika hali ya dhambi na kuwa watu wapya. Ndiyo dhamira kuu ya kipindi hiki cha Kwaresma. Ila ni kwa namna gani tunasikiliza sauti hii ya Mungu kupitia aidha viongozi wetu wa kanisa, mwenza wako wa ndoa au watu wa karibu tunaoishi nao na kutii? Pengine ni kweli kwamba tunasikia sauti hii ya Mungu ila tunatii. Hili ni jambo la muhimu ambalo tunaalikwa kulifanyia kazi kipindi hiki cha Kwaresma. Katika somo la Injili tunaonjeshwa fumbo la Pasaka. Yesu anageuka sura akiwa juu ya mlima. Hayupo katika eneo la tambarare, yupo juu ya mlima anasali. Anazungumza na Musa na Eliya. Hawa wanawakilisha Torati na manabii. Wanatoa heshima kwa Agano Jipya ambalo ni Kristo. Ni katika hali hii ya sala na kusikiliza neno la Mungu, kukaa pamoja kama ndugu, kama familia, tunatembea pamoja, ndipo utukufu wa Mungu unajifunua kwetu. Ndugu zangu, tunaweza kujifunza katika mazingira haya ambayo Yesu anageuka sura akiwa na baadhi ya wanafunzi wake mlimani. Tunapokuwa na mahangaiko ndani ya mioyo yetu, ndani ya familia zetu, pengine wasiwasi katika maeneo yetu ya kazi, bila shaka huwa tunakuwa juu ya mlima, tunahitaji faraja. Lakini ni katika hali hii ya mahangaiko na mateso Tunakutana na maneno ya Yesu, inukeni wala msiogope. Ni maneno mazito sana yanayotupatia nguvu ya kimungu. Tunaalikwa kumsikiliza Yesu ili tuweze kubadilisha mitindo yetu ya maisha, tumvae Kristo na kufanana na Kristo. Mazingira haya ya kutaka kufanana na kung'ara kama Kristo yanatutaka tufanye mabadiliko ya ndani, yaani kuachana na utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya, kuwa watu wa msamaha, kuwajali wengine hasa wahitaji na wale waliosahaulika katika jamii zetu. Hatuna budi kumkimbilia Yesu kila mara katika sakramenti ya kitubio. Baada ya Yesu kugeuka sura na mitume kushuhudia utukufu, Petro anaonyesha hali ya kutaka kujenga vibanda, kubaki katika hali ya furaha, asiende Yerusalemu, kubeba msalaba na kuendelea katika utukufu. Yesu anatufundisha kuwa hakuna utukufu bila mateso. Inampasa kwenda Yerusalemu kutimiza mpango wa Mungu wa ukombozi. Ndugu zangu, tusihofu tunapokumbana na giza nene katika maisha. Tusitafute njia ya mkato katika kutatua changamoto zetu, wala katika kutatua changamoto zetu. Kazi yetu ni moja tu, kumsikiliza Yesu anataka tufanye nini na kumtii. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo katika somo la pili unakazia na kutoa ufafanuzi na maana ya kuwepo kwa sheria. Sheria ambayo ni amri ya Mungu zinazowakilishwa na Musa katika somo la Injili zinatusaidia tuweze kuvua utu wetu wa kale na kukutana na uso wa Yesu unaong'ara. Pale ambapo tunaziua dhamiri zetu na kushindwa kufuata sheria, tunapoteza utu wetu na kufifisha sura ya mfano wa Mungu, sura na mfano na mng'aro wa Yesu katika maisha yetu. Pengine katika jamii zetu tumelegalega sana katika malezi ya kiroho na malezi ya kimwili, hasa katika ngazi ya familia, na kupelekea dhamiri zetu kufifia sana. Hali hii inachangia kukosa hofu ya Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kubadilika, tufufue dhamiri zetu, tuwe watu wa toba na msamaha, na tusichoke daima kuwa na kiu na shauku ya kumsikiliza Kristo na kutii anayotuagiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frate Melkizedek Joseph Mtui wa shirika la jamii ya mapadri wa kitume wa kazi ya Roho Mtakatifu, ninayesoma theolojia ya pili katika chuo kishiriki cha Mtakatifu Agustino Morogoro. Kristo.
Makosa yangu nimekukosea Mungu wangu, nimetenda yaliyo mabaya, nihurumie, nimekukosea sana. Mimi ni mkosefu Mungu, mkosefu tangu kuzaliwa, dhambi zangu tumboni, nihurumie, nimekukosea sana.
Uniwezeshe kusema, e Bwana, midomo yangu itangaze sifa, itangaze sifa zako, e Bwana.
Nami nitaimba sifa, nitaimba sifa zako. Nitaimba kwa sauti kuwa
Umeniokoa.